Bwana.
Mke wa mtu ni sumu, eh? Lakini sumu hiyo ni kama imepunguzwa hivi ama kuondolewa kabisa kwa watu wa jamii hii bana. Wao wameweka utaratibu wa siku maalum ambao wanaruhusu watu kuibiana wenza. Yaani mke wa Bwana Jumbe si kosa kulala na Shabani Baragaza, kama ambavyo pia mume wa Maria Masalo hataulizwa akichepuka na Joeli Walaza.
Bwana.
Siku hiyo hufanyika sherehe ya kitaifa ya jamii hiyo, tamasha kubwa kabisa ambalo huitwa Gerewol. Usiku kucha hupigwa ngoma na burudani mbalimbali, na wakati sasa sherehe hizo zikiwa zinaendelea, ile mtafute mtafute, basi unatafuta pia kuruka naye, na wala hutohitaji kuogopa hata kama utamvuta mbele ya mumewe, kwa sababu tu hata huyo mumewe anajua kabisa kuwa siku hiyo si kosa mtu kuchepuka na mkeo au mumeo.
Bwana.
Ni kama tu ile verse ya FA, ukimegewa manzi yako nawe mtafute mnyonge umegee, haipunguzi maumivu ila inarudisha hadhi ya kiume. So ndo hivyo, tafuta mnyonge wako nawe uweze kujaribu jambo.
Bwana.
Hawa ni watu wa kabila la Wodaabe ambao wanapatikana magharibi mwa Afrika katika nchi ya Niger, na ni utaratibu ambao uliweka kwa sababu moja kubwa. Wao hutafutia watu wa jamii yao wake na wanaume pia kuoana nao wakiwa katika umri mdogo kabisa. Hivyo watu hukua wakiwa wanajua kabisa nani ambaye anaenda kuoana naye ukubwani, na kisha wakifika umri wa kuoana na kuingia ndoani hufungishwa ndoa na watu hao ambao walipangiwa kutoka udogoni. Lakini sasa baadaye jamii hii ikaja kugundua kwamba watu wengi ambao wanaingia kwenye ndoa hizi ni kama wanaingia kwa shinikizo tu, lakini hawana mapenzi dhidi ya wenza wao, na wakagundua pia watu wengi wamekuwa wakisaliti na kutokea magomvi mengi kwelikweli ambayo yanahusu masuala ya mapenzi, na ndo hapo sasa wakaja na idea, mara moja kwa mwaka ni ruhusa kuchepuka, na naandaa tamasha kubwa kwelikweli ambalo hapo unaruhusiwa kuchepuka mara moja tu kwenye maisha yako ya ndoa ili kuweza kutimiza haja ya mwili na roho yako.
Bwana.
Siku ya tamasha hili la kuchepukiana nchini humo likiwa linaendelea, inatakiwa mtu ambaye atakutafuta wa kuchepuka naye afanye mbinu za ushawishi wa kimapenzi tu bila kutumia nguvu au ubabe, kwani kufanya hivyo atakuwa amevunja masharti ya tamasha hilo na huenda akavuliwa kabisa wanachama wa jamii hii na kutupiliwa mbali.
Bwana.
Lakini pia yule ambaye atakayetumia usiku huu wa tamasha hili kuvuta goma kwa mbinu za kisiri na kimya kimya bila macho ya watu wengi kuweza kuona, mtu huyu hupewa heshima kwelikweli ya ushindi mwisho wa kufunga tamasha hili, na huonekana ni shababi na mfano bora kwa jamii yao kwa kuchepuka kwa siri na kumtunzia heshima mume au mke ambaye amemuibia goma lake. Ndo hivyo, kila jamii na taratibu zake bana, na watu hawa pia wanao hii ya kwao ya kushangaza. Na kama ilikuwa ni mchezo, basi tungesema don't try this at home share. Huku kwetu ukija bila gadi kwa mke wa mtu utagawiwa pia wastani kwa idadi.
Bwana.